Kulinda uhuru, haki na usawa, kuwezesha jitihada za kuondoa ukoloni, ubaguzi wa rangi na ukoloni mamboleo, kuimarisha umoja wa Afrika na kutoingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine ni kati ya sifa zinazotajwa kuwa za hayati Mwalimu Julius Nyerere.
Zamani katika kuhesabu watu hapa Tanzania, katika kuhesabu watu wakati wa mkoloni, siku ya census, swali lilikuwa linauliza dini ya mtu. Tukasema sisi hatujengi misikiti, hatujengi makanisa, hatujengi mahekalu. Hili swali la dini ya mtu tunaliuliza kwa nini?
Jijini Dar es Salaam, wadau wa diplomasia wanakutana katika kongamano kujadili mchango wa hayati Mwalimu Julius Nyerere katika kujenga na kuendeleza uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Anna Makinda, ambaye ni spika mstaafu wa sita na spika mwanamke wa kwanza, anataja jitihada za Mwalimu Nyerere katika kupinga ukandamizaji.
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni muasisi wa mkakati wa kutofungamana na upande wote ambao uliweza kupata marafiki wa pande mbalimbali duniani, hali ambayo imesaidia sana taifa letu kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Mkakati huu ulisaidia sana nchi yetu kuwa mstari wa mbele katika vita ya ukombozi wa bara la Afrika kwa kuzisaidia nchi kama vile Angola, Msumbiji, Zimbabwe, Afrika Kusini, Namibia na nyinginezo nyingi kupata uhuru katika mataifa yao.
Nje ya kongamano hilo, Anna Makinda anaeleza namna Mwalimu ameliletea taifa marafiki na kusaidia taifa kupiga hatua kimaendeleo.
Mwalimu alikuwa mtu anapenda kujifunza. Mwalimu alikuwa anapenda kusikiliza, hata kama ukiwa mdogo, atakusikiliza, mtajadiliana kirafiki na atakupa ule utulivu wa kuweza kujieleza. Hiyo ilikuwa ndani ya kabineti. Ukienda nyumbani kwake, kwenda. Alafu mwalimu alikuwa mtu wa imani sana. Hapa nawaambia diplomasia, mwalimu kwa mfano anakuita kwenda kule nyumbani kwake, sasa saa aliyokuambia ufike. Ukichelewa hata kama anakuona yule anakuja, anaondoka anaenda zake kulala, basi kama mtu geuzi. Kwa hiyo nidhamu ya ku keep time mwalimu alikuwa nayo 100%, kitu ambacho tunafikiria sisi bado hatuko vizuri sana na kuweka time. Lakini usipo keep time, mara nyingi loss ya kitu ni kukosa keep time. Wewe wenzako umeweka toka saa na wanakusubiri wewe uliyechelewa. Kwa mwalimu ilikuwa haipo. Hata kwa neti kama umechelewa kuingia mle ndani, akifunga mlango basi wewe na pepa zako nje. Kwa hiyo alikuwa na nidhamu hiyo ya keep time, ndio kwa tunaomba sana hata awamu hizi zote ni vizuri tukafanya. Kwa sababu keep time ni sisi tu, hao wanasoma diplomasia leo kongamano. Ni nchi za peke yako Afrika. Sisi tulienda Japani kama kamati ya bunge, of course tulikuwa na wanangu wakina Tundu Lissu. Walikuwa tu behave sana. Nafika sawa wanafika. Wakasema mara ya kwanza nchi ya Kiafrika wanaweza keep time. Lakini sisi tuliojifunza kwa mwalimu time keeping. Huwezi kufika mahali umechelewa au unafika kwa wakati wako. That doesn't make sense. Kwa hiyo time mwalimu alikuwa nayo sana.
Ramadhan Mwinyi ni mwenyekiti chuo cha diplomasia, anataka ukombozi kuendelea kuchukua nafasi ya juu.
Kusema kwamba tulikuwa tunazungumza ukombozi, tulikuwa tunazungumza kujikomboa, kujikomboa kisiasa, kujikomboa kutokana na ukoloni wa zamani, eh? Lakini sasa tumeingia katika awamu nyingine ambapo nchi zetu zote zimeshapata uhuru wao. Lakini kupata uhuru hakuna maana ya kuweza kusema kwamba nchi zimejikomboa. Pengine kuna kujikomboa kiuchumi kutokana na ukoloni mamboleo. Okay? Kwa hivyo kwa msingi huo ni kusema kwamba tunajikomboa na sera itakayotuvusha kutoka tunakotoka, awamu tuliyotoka nayo, ni diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi ni nini? Diplomasia ya uchumi ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta mkate mezani, kwa kutumia biashara, kwa kuweza kutumia utalii, kwa kuweza kutumia mahusiano, mashirikiano.
Sasa ni mashirikiano ya kiuchumi, mashirikiano ya kibiashara na kadhalika.
Kaimu mkurugenzi chuo cha diplomasia ni Felix Wandwe anaeleza namna Mwalimu Nyerere alivyoasisi sera ya mambo ya nje.
Mtakumbuka nyote kwamba Mwalimu Nyerere ndio muasisi wa sera ya mambo ya nje tunayoendelea kuitumia mpaka sasa, japo imekuwa ikifanyiwa mabadiliko ya mara kwa mara, ikiwemo kuingiza masuala ya diplomasia ya uchumi. Napenda pia kupongeza serikali zilizofuatia baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere na baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka madarakani, hasa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza diplomasia ya uchumi. Nyote ni mashahidi, kwa sasa nchi imefunguka. Diplomasia ya uchumi inatusaidia kama taifa kunufaika kwa kiwango kikubwa sana. Uchumi wetu unakuwa na mahusiano ya kimataifa yameimarika kupitia sera ya diplomasia ya uchumi.
Tanzania inaadhimisha miaka 23 tangu kifo cha Mwalimu Nyerere, ambapo mambo mbalimbali yanafanyika katika kujikumbusha yale ambayo yanapaswa kuendelezwa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.